Mkaguzi mkuu amesema kwamba Kenya ilipoteza shilingi bilioni 2.3 katika ununuzi wa bidhaa za kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 uliofanywa na halmashauri ya usambazaji vifaa vya matibabu hapa nchini KEMSA. Nancy Gathungu leo aliwaambia maseneta kwamba halmashauri ya KEMSA ilinunua bidhaa hizo kwa bei za juu na huenda ikapata hasara ya shilingi bilioni 2.3 ikiwa bidhaa hazitouzwa kwa bei ya sasa. Gathungu ametoa wito wa kuchunguzwa kwa kashfa ya kubaini makosa yaliyotokea katika shughuli ya ununuzi na uwezekano wa upangaji njama kati ya halmashauri ya KEMSA na kampuni zilizonunua bidhaa hizo.
Mkaguzi mkuu wa serikali amesema halmashauri ya usambazaji bidhaa za matibabu hapa nchini ilitumia bila kuzingatia utaratibu pesa za mpango wa uboreshaji afya kununua vifaa vya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 bila ushahidi au kuidhinishwa na wadau wanaostahili. Nancy Gathungu amesema shughuli ya ununuzi haikuanzishwa kwa kuzingatia umuhimu, hali iliyosababisha kununuliwa kwa bidhaa zilizozidi kiasi za kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 zilizogharimu shilingi bilioni 6.3 ambazo zilinunuliwa katika mabohari ya KEMSA. Kwenye ripoti maalum ya ukaguzi, mkaguzi mkuu anasema bidhaa hizo zilinunuliwa kwa bei ya juu ikilinganishwa na bei ya sasa, hali inayomaanisha kwamba halmashauri ya KEMSA huenda ikapata hasara ya shilingi bilioni 2.3 ikiwa bidhaa hizo zitauzwa kwa bei ya sasa. Mkaguzi mkuu alipendekeza uchunguzi zaidi ufanywe ili kubaini makosa yaliyotokea katika shughuli ya ununuzi wa vifaa vya kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 na uwezekano wa usimamizi wa KEMSA kupanga njama na kampuni zilizonunua bidhaa hizo. Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1.